Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa New Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu yangu mtazamaji katika mfululizo wa vipindi vyako uvipendavyo, vipindi vya tabia za Kiislamu. Katika kipindi kilichotangulia tuliona namna gani Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyozungumzia fadhila na thamani ya tabia njema, na kwamba ni katika ibada zitakazokuwa na nguvu, zitakazokuwa na uzito mkubwa katika mizani ya amali njema ya mwanadamu siku ya Kiyama. Hii ni kuonyesha namna gani Muislamu anatakiwa kulitilia mkazo swala hilo, kwa sababu kila mmoja anatamani mizani yake ya amali njema iwe nzito, kwa sababu sote tuna matatizo, sote tuna maasia, sote tunakosea. Haya ni mambo ya kibinadamu. Sasa sio mambo ya kibinadamu basi tujiachie, lazima tupambane nayo. Kupambana nayo ni namna gani? Ni kuhakikisha kwamba tunafanya mambo mazuri mengi kufuta haya mambo mabaya ambayo wakati mwingine yanatukuta katika maisha yetu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwamba amali, tabia njema ni katika amali ambazo zikiwekwa katika mizani ya mja, basi mizani ya amali njema itakuwa na uzito wa hali ya juu kiasi ambacho itayabeba yale makosa yote, kwa maana kwamba itayafunika na yatakuwa hayaonekani. Sasa ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu Muislamu, tabia njema kama tulivyosema katika vipindi mbalimbali kwamba si jambo la khiari kwa Muislamu. Kila Muislamu anatakiwa, anahitaji kupona na adhabu ya Allah, anahitaji amali yake njema ndio iwe nzito, kwa maana kwamba aweze kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuibia siri kwamba moja katika amali zitakazomfanya mja aweze kupona mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa na tabia njema. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, hakikisha tabia yako inakuwa njema ili uweze kuingia katika pepo ya Allah, na kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuahidi. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadithi nyingine kwamba katika amali ambazo zitamfanya mja aingie katika kundi la watu wenye ibada nyingi sana za usiku na mchana ni kuwa na tabia njema, hata kama ibada zenyewe yeye hazifanyi kwa sababu ya mazingira yake, kwa sababu ya mambo yake. Kwa mfano, tunafahamu kabisa kwamba kuna watu wanasimama usiku, wanaswali swala za usiku, wanaswali tahajjudi, wanaswali witri, wanaswali swala chungu nzima katika wakati wao wa usiku baada ya swala za faradhi. Tunafahamu kwamba kuna watu wanafunga swaumu za sunna, swaumu ambazo zinanyanyua daraja ya amali zao baada ya ile swaumu ya faradhi ya Ramadhani, lakini wana swaumu mbalimbali za sunna. Kuyafikia haya yote kwa wale ambao watakuwa hawajapata fursa ya kufikia hilo, basi watalifikia hilo kwa kuwa na tabia njema. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna rajula la yudriku bihusni khuluqihi darajatu qaimi llaili wa saimi nahar, hakika mtu Muislam ataweza kufikia kwa sababu ya tabia zake njema, atafikia daraja za watu wanaosimama usiku kuswali na atafikia daraja za watu wanaofunga mchana. Muislamu, Swala la tabia njema si swala la kulifanyia mzaha, si swala la upuuzi upuuzi, bali ni swala litakalotuokoa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali pia ni jambo ambalo lau tutakuwa hatunalo basi hasara iko karibu na sisi, kama tulivyoona huko nyuma katika ile hadithi aliyoitaja Mtume, hadithi ya Muflis, kwamba tutakwenda kuwa muflis kama hatutajipamba na tabia njema. Pamoja na ibada zetu nzuri, lakini tutakwenda kuingia motoni. Pamoja na ibada zetu nzuri, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hatakuwa radhi na sisi kwa sababu ya kukosa tabia njema, kwa sababu ya kuwa na tabia mbaya. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, naomba ujipambe na tabia njema ili uweze kuingia katika waja wa Mwenyezi Mungu waliokuwa wema. Tukutane katika kipindi kijacho pamoja na kuangalia tabia nyingine njema ili tuweze kuendelea kujipamba na tabia hizi. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.